إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. Allah subhanahu wa ta'ala akitukumbusha katika kitabu chake neema zote alizotupa katika neema za kidini au za kidunia, zote neema hizi kumbukeni zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi kiasi cha kuwa ukijaribu kudhibiti idadi yake huwezi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, ukijaribu kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kudhibiti idadi yake kwa namna zilivyokuwa nyingi neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayuha an-nas udhkuru ni'mata Allahi alaykum. Akatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tuzikumbuke neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Na leo tukumbushana neema kubwa miongoni mwa neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ala wa hiya ni'matul Islam, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia sisi kuwa Waislamu. Kumbukeni ibadallah kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameweka wazi, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya Uislamu peke yake. Kwa yule aliyeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupewa neema ya Uislamu, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemchagua kuwa katika wale ambao watamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na dini inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi tena na kusema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yoyote atakayefuata dini isiyokuwa dini ya Uislamu, basi huyu hatakubaliwa kutoka kwake yeye kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa katika wale waliokula khasara. Falhamdulillahi ala ni'mati al-islam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kutufanya kuwa ni Waislamu, na kadhalika neema kubwa kutujalia kuwa katika ahli sunna tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ibadallah, neema hii ya Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameitimiza juu ya ummati Muhammad kabla ya kumchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha neema hii adhimu na kusema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, Leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na kuitimiza neema yangu ya dini juu yenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu kuwa ni dini yenu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akatupa neema ummati Muhammad kuwa dini yetu imekamilika kabla ya kuondoka duniani mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo walikuwa wakijifakhiri nalo masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kinachohitajika isipokuwa amewafunza umma wake. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah akieleza tukio kuwa baadhi ya kuffar wakifanya istihzaa na Waislamu walimwambia Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a, mtume wenu amewafundisha kila kitu kama mnavyodai mpaka kukidhi haja. Hili suali liliulizwa kwa ajili ya istihza, lakini Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah akalipokea hili suala na kujifakhirisha na Uislamu wake na kusema ajal, ndiyo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi adabu za kukidhi haja. Kisha akaanza kuwatajia adabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, namna alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuacha mpaka adabu za kukidhi haja anapoingia chooni Muislamu. Kuna lipi atakuwa ameliwacha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Falhamdulillah ala ni'mati alislam was-sunna. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه الإمام مسلم. عباد الله، siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha waitwe masahaba wake, kukanadiwa as-salatu jami'a, wakakusanyika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama mbele yao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innahu lam yakun nabiyyun qabli, hapakuwa na mtume yeyote kabla yangu, illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, isipokuwa ilikuwa ni wajibu juu yake kuwaelekeza umma wake katika kheri anayojua kuwa hii ni kheri kwa umma wangu, kwa wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na ilikuwa ni wajibu kwa kila mtume katika mitume waliopita na kadhalika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwaonya umma wake kutokamana na shari anayojua kuwa hii ni shari, akawabainishia maasiya na yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tushuhudia kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefikisha amana ya sheria Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, hakuacha chochote katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha kufikisha kwa umma wake isipokuwa amekifikisha. Na twashuhudia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha kutokamana na kila shari ambayo ni shari kwetu sisi ummati wake. Fajazahu Allahu anna khaira aljazaa, Allah amlipe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam jazaa iliyo bora kabisa kwa namna alivyotubainishia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya maneno haya Kweli kuna Muislamu aliye na akili timamu atafikiria kuzua katika dini ya Allah wakati huyu ndiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Hakuna jambo lolote katika dini hajawahi kulibainisha. Eti kila linalohitajika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametubainishia, na kila ambalo tunatakikana tukae mbali nalo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametubainishia. Twataka nini zaidi ya kupewa mbora wa mitume alayhi salatu wassalam? Ibadallah, fahamuni, kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kutia dosari itikadi hii ambayo atakikana Muislamu aiitakidi ndani ya moyo wake kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapunja chochote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amefikisha. يقول الإمام مالك رحمه الله تعالى إمام دار الهجرة: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة. Al-Imam Malik rahimahullah ta'ala sema, yoyote mwenye kuzua katika dini yetu ya Uislamu uzushi akauona uzushi ule ni mbora na ni mzuri, faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, huyo amedai bila ya kujua kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha sheria ya Allah, kuwa amewacha jambo wewe ukalijua. Dhalika lianna Allah yaqul alyawma akmaltu lakum dinakum, na hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Qala rahimahullah, fama lam yakun yawmaidhin dinan, chochote ambacho kitachomekwa katika dini ambacho hakikuwa dini wakati ikiteremka hii aya, falan yakuna alyawma dina, hata ukapiga ukelele haiwezekani kuwa leo ni dini. Ibada yoyote unayotaka kuifanya ndugu yangu Muislamu ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jiulize maswali yafuatayo. Jambo analotaka kulifanya ni kheri au ni shari? Bila shaka kwa kuwa wataka kulifanya utasema ni kheri. Kheri hiyo aliijua Mtume sallallahu alaihi wasallam ama hakuijua? Ikiwa alijua, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa jambo hilo alilijua na kuliamrisha. Na ikiwa alilijua, aliliamrisha au hakuliamrisha? Ikiwa aliamrisha, fuata. Ikiwa hakuliamrisha, kaa mbali nalo. Najiulize, je, alilifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Ikiwa alilifanya mtume wako sallallahu alaihi wasallam, mfuate. Ikiwa alijiweka mbali nalo, na mimi na wewe ni wajibu juu yetu, kwa sababu hatuwezi kumtangulia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika kheri. Haiwezekani wallahi tuwe sisi tutajua kheri hakuijua Abu Bakr as-Siddiq wala Umar al-Faruq wala Uthman dhul Nurain wala Ali ridwanullahi ta'ala alayhim. Haiwezekani sisi tukawatangulia wale katika kheri, kinyume na walivyosema makafiri, lau kana khairan ma sabaquna ilayhi. Kufar walipojiliwa na sheria ya Allah walisema lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, lau kama tungelijua kuna khairi ndani ya hii sheria wasingetutangulia wale, sisi tungelikuwa wa kwanza kuifuata, lakini hakuna khairi ndani yake. Sisi hatusemi kama wao, bali twasema lau kana khairan la sabaquna ilayhi, lau kama kuna khairi katika jambo lolote lile basi wangetutangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka ibadallah, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Yoyote mwenye kufanya amali ambayo haiko katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, haikuamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Atarudishiwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, hana haja nayo. Hata ukafanya bidii kiasi gani, ibada hiyo haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ibadallah, basi tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ibada alizotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ukaingia mwezi wa Rabiul Awwal, fa subhanallah, ni wangapi katika watu wanaozama katika bid'a, haswa katika bid'a sugu ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule anayepinga bid'a hii akaambiwa hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nashati ikawa ni kubwa katika kuzua katika dini ya Allah, lakini ukiwatizama wako mbali na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muangalie mtu kuanzia kichwani mpaka mguuni, katika vazi lake peke yake na mandhari yake, je, amejifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Ilikuwa ni bora wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mtaongoka. Haya maneno yako wazi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakinahu al-inad ibadallah wal-kibr, kinachowazuia ni inad na kufanya kibri na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fantabihu ibadallah, tutanabahi sana tusije tukajiona tujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ndio tazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.